Ndege.
Where we were keeping the rice not to be eaten by the birds. Okay.
Hapo mjini tumeacha wamama wameenda mashambani.
In their home, when we'll be left, our mothers have gone to the farm.
Oh.
Okay.
Akanambia basi.
And he told me,
Nilikuwa na tumbo yangu inawaka moto huku tumboni. Nasema ni nini?
I had something, I would feel my stomach burning.
Kumbe ni kaswende zinachoma matumbo.
And it was syphilis that was burning my stomach.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikakubali.
I accepted.
Nikasikia kweli hapa nimefika.
I felt that truly this is the place.
Maneno haya mganga hakunihubiria.
These words I was not told by the medicine man.
Maneno haya muuguzi hakuniambia kwamba mashaka yangu ni dhambi.
A doctor did not tell me these words, that my tribulations are caused by sin.
Oh, kumbe ni dhambi kweli.
So they are caused by sin truly.
Kaambia pastor nimekubali.
I told Pastor, I've agreed.
Na ni basi sitarudia tena.
And this is the end, I will not do it again.
Ni basi sitarudia tena.
This is the end, I will not repeat.
Sitarudia tena.
I will not repeat.
Vile nimejua hii kweli kwamba baba haitwi mjinga.
The way I've known this truth, that a father cannot be cursed.
Hatukanwi, ni basi.
You cannot curse your father.
Nitasoma sitasoma ni basi.
Whether you'll be educated or not, it is enough.
Akaniambia simama nitakuombea.
And he told me, stand up, I pray for you. He prayed for me.
Akaniombea. Mkutano haujaisha wa 76 Pasaka.
Before end of the crusade, the Easter crusade in 1976, that tablet that was swollen shrank to the future.
Ile tembe iliyokuwa imefura ikapaya mpaka kesho. Haleluya!
Hallelujah.
Maana chuo kinasema akusamehe maovu yako tena akuponye na magonjwa yako yote.
What the Bible says, that he forgives you your sins, then heal you all your diseases.
Tusomee Zaburi 103 mstari wa 3.
Read Psalms 103:3, forgive you your iniquities and heal you your diseases.
Akusamehe maovu yako tena akuponye na magonjwa yako. Na hiyo ni hakika kwa aminie.
And that is sure to he who believes.
Hiyo ni kwa aminie, hiyo ni hakika kwa Mungu.
To one who believes, that is sure. To God.
Pata kwa aminie.
To him who believes.
Mimi niliviona, mimi ni shahidi.
I saw it, I'm a witness.
Niko hapa ni mgeni.
I was here very new,
Mwaka wa 76 Pasaka ya mwezi wa 4 huo, nilipokubali kumbe ni dhambi zangu zinaniua, si uchawi.
Easter 1976, when I accepted that I'm dying because of my sins and not witchcraft, and
Na nilipokiri wazi mbele za pasta yale niliyoyafanya niliyoyakumbuka, aliponiombea msamaha, ishara ya kwanza ule uvimbe ukayeyuka vuvu kwa jina la Yesu.
when I confessed openly before Pastor what I did, when he prayed for me forgiveness, the first sign, the swelling went away in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu Kristo ni Bwana, na ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele na milele kwa waaminio.
Jesus Christ is Lord. And he's the same yesterday, today, and forever, and forever, and ever and evermore, to those who believe.
Lakini haleluya, hafanyi kazi na wasioamini.
Hallelujah. He does not work with those who do not believe.
Mpaka leo nikapona
To this day, I was healed.
na nikaendelea kutubu na kuendelea.
And I continued to repent and repent.
Kifua kikuu nacho kikapona vwa.
TB also was healed.
Nilikuwa mimi siwezi kuongea hata namna hii.
I could not speak as I'm speaking.
Kwangu ilikuwa ni kazi ngumu.
To me, that was very difficult.
Baada ya hapo nitakohoa damu, nikohoe damu, nikohoe.
After that, I would cough blood.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini namshukuru Mungu kwa maombi na kwa ufunuo huu aliopewa baba mwanzilishi mission.
But I thank God for the prayers and for this revelation revealed to the Father missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo naweza ongea na ninyi hata lisaa liishe na nusu hata mawili.
I can speak today for an hour or even 2 hours.
Tena nikitoka hapo ni mzima kwa jina la Yesu.
And when I leave the place, I'm whole in the name of Jesus.
Maana Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
Because Jesus came that we have life and have it abundantly.
Kinasema chuo akusamee maovu yako, alafu akuponye na magonjwa yako.
The Bible says to forgive you your iniquities and heal you your diseases.
Na hiyo ni hakika kwa amini.
And that is sure to the one who believes.
Hakika kwa amini.
It is sure to the one who believes.
Tusomee hapa Zaburi 103 mstari wa 3.
Read unto us Psalm 103:3.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Basi
Who forgiveth all thine iniquities, who healeth all thy diseases.
wanadamu hawatafuti hili, hawatafuti hili, hawatafuti msamaha wa dhambi.
People are not seeking this. They are not seeking for this. They are not seeking for forgiveness of sins.
Amen.
Amen.
Wanatafuta maombi wapone, mema yaje, lakini hizi manjia zao za kwanza tangu kuzaliwa umefanya yapi?
They are looking for prayers they be healed, for goodness to come. But their ways, the past ways, from the time you were born, what have you been doing?
Haleluya.
Hallelujah.
Wakae na maovu yao, lakini wewe uombe wapate mema, waende kazi zao.
They stay with their iniquities, but to pray for them to find goodness.
Unaweza pata kwa imani, lakini Mungu huwa anakungoja.
You can get by faith, but God usually waits for you.
Kwa imani waweza pata,
By faith you can get.
maana mhubiri ameomba, Lakini huwa anakungoja sasa.
Because the preacher has prayed. But it's usually waiting for you.
Ndio unaona wainjilisti wakija Afrika hii wanaombea watu, alafu wanawaambia endeni makanisa ya kiroho mkafundishwe sasa mjue kuokoka ni nini.
That's why you see when evangelists come in Africa, they pray for people. Then they tell them to go to the spiritual churches so that you be taught you know what salvation is.
Lengo mkafundishwe mjue mashaka haya yaliwapata kwa nini, alafu mtubu dhambi zenu na msirudie njia hizo, ndio huu uzima mlioupata utadumu na ninyi.
So that you be taught you know why these tribulations came upon you. Then you repent your sins and you should not repeat again. That when this life you've got will abide in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kupona ni rahisi, umeamini utapona.
And healing is very easy.
Lakini kuulinda sasa ule uzima uendelee kuwa na wewe
You believe, you'll be healed. But now permanently having the healing is repenting sins and forsaking
ni kutubu dhambi na kuacha na kujifunza sasa kufanya mapenzi ya Mungu.
and learning to do the will of God.
Huko ndio kuulinda sasa ule uzima wako.
That is now keeping wellness.
Lakini hata ukaombewa ukapata, ukiondoka hapo waenda kwa uchungu, kwa kuchukia jirani, hata kumwazia kufa.
But even if you are prayed to and you receive and you leave the place and you go back to bitterness and to hating a neighbor and wishing him death.
Na Biblia inasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
And the Bible says we come from death and get to life because we love brethren.
Amchukiaye ndugu yake anaitwa muuaji, na muuaji hana uzima utakaokaa ndani mwake.
He who hates his brother is a murderer, and a murderer has no life abiding in him.
Hata umeupata, lakini uondoke hapo ukawe na uadui na mkeo na mumeo na jirani.
You've even found it, but then you leave and you go and have an enmity to your wife and to a neighbor.
Mungu anakaa kando na uzima wake.
God stays far from you.
Haleluya.
Hallelujah.